Kwenye hatua hii ya tatu nakwenda kufundisha ni namna gani ambapo unaweza sasa kuchanganya melody na chords ama hizo triads ambazo tumezipiga. Wakati huu ni wakati ule ambapo sasa unatakiwa labda uanzishe wimbo ili mwimbaji aingie. Kwa wakati huu ni lazima uweze kucheza melody na hizo kodi zako, sio kupiga tu kodi peke yake, ili mtu aweze kuelewa ni wimbo gani unapigwa. Au wakati mwingine ni labda wewe kama mpiga piano ama mpiga keyboard unakuwa unapiga labda wakati wa watu wanaomba, au wakati labda mhubiri anazungumza, au mtu yote anazungumza, unahitajika uendelee kupiga wimbo. Kwa hiyo ni vizuri huo unacheza na melody ili mtu aendelee ama watu waendelee kusikia ni wimbo gani unaendelea kuupiga. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe namna gani ambapo tunaweza kuchanganya melody pamoja na hizo chords. Kwa hiyo melody ilikuwa ni Reign Jesus Reign. Na tukaona pale ambapo inapiga reign inabidi tupige C major triad katika second inversion kwa sababu ndo melody yetu inapokuwa hapo. Lakini sasa kumbuka unapiga reign Jesus, bado melody inakuwa iko kwenye E. Kwa hiyo unapokutana na kitu kama hicho, unatakiwa uendelee kupiga ile triad yako, lakini noti za juu ziimbe wimbo. Kwa hiyo hii noti itabaki kwenye melody na utapiga Jesus. Kwa hiyo noti ya juu itakuwa ni E D, lakini zote zinaanguka kwenye triad moja ambayo ni G. Jesus. Na utaipiga na kidole cha mwisho na kidole cha nne ama kidole cha pete. Jesus. Zote zikiwa katika triad ya G. Jesus Reign. Kwenye reign utapiga katika C major triad katika first inversion ambayo power chord ni C G C, mkono wa kushoto, mkono wa kulia utapiga E G C kama nilivyokueleza kwenye hatua iliyopita. Kwa hiyo reign Jesus Reign. Reign ya pili ni reign Jesus Reign. Kwa hiyo ambayo inakuwa ni G G F G. Kwa hiyo nilisema mwanzoni kwamba utapiga C major triad katika second inversion, lakini tunatumia octave. Sawa. Lakini unapoenda F pia melody bado inakuwa imebaki G kwenda F kama tulivyofanya kwenye G. Kwa hiyo utakachotakiwa kukifanya unapopiga hii F katika first inversion ambayo inakuwa ni F C F, mkono wa kulia inakuwa ni A C F. Unatakiwa uzingatie melody. Kwa melody bado inakuwa iko kwenye G. Kwa hiyo utapiga G F kwa juu. Kwa wakati unapiga F triad juu utapiga G kwanza, alafu ndio ije iangukia kwenye F kama tulivyofanya kwenye G pia. Kwa Jesus, Jesus Reign. Hii reign ya pili unajua kabisa inatakiwa iangukie kwenye C major triad ikiwa katika second inversion, kwa sababu inakuwa inaanguka kwenye note ambayo ni ya melody ambayo ni E. Kwa hiyo nitapiga kuanzia mwanzo mpaka hapo. Reign Jesus Reign. Reign ya pili, Reign Jesus Reign. Sasa tunaenda kwenye You Are the King. Kwa kwenye You Are the King inakuwa ni utapiga A A B C. Sasa unapopiga A B C unatakiwa uangukie kwenye A minor triad kama nilivyosema mwanzoni. Kwa itakuwa ni A B C minor triad. I mean A B A minor triad. So inakuwa A B A minor, alafu napiga C A B A minor C G F C slash chord Hapa kwenye F tena tunarudia kile kitu ambacho tulichokifanya kule mwanzoni kwamba F katika first inversion inakuwa ni A C F, lakini kwa sababu melody bado iko inakuwa ni Yuda ama Juda, Juda. Kwa hiyo hii itakuwa yote iko kwenye F, lakini kinachobadilika ni hizi note G F wakati umeshika hii F triad. Alafu kodi ya pili kutoka mwisho inakuwa ni ile C slash chord. Mkono wa kushoto itakuwa ni G na E kwenda G na D. Kwa itakuwa sawa. Wakati mkono wa kulia unatoka C first inversion kwenda kwenye G root position. Ukichanganya zote kwa pamoja G Zas. Mkono wa kushoto G Zas. Mkono wa kulia G Zas. Kwa pamoja Jesus Reign. Tajaribu kupiga wimbo mzima alafu uone namna gani nilichokifanya na uweze kufanyia mazoezi kama mimi ninavyofanya hapa. Kwa hiyo inakuwa Reign Jesus Reign. Reign Jesus Reign. Una pause. You're the King of Zion, Lion, Judah, Reign, Jesus Reign. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefikia mwisho kwa namna ya kutumia hizo major triads ili kuweza kupiga wimbo wa Reign Jesus Reign. So kinachofuatia ni wewe kufanya zoezi. Hakikisha umefanyia zoezi katika hatua zote nilizokufundisha, alafu utanitumia video clip kunionyesha ni namna gani umefanya mazoezi ili niweze kujua ni wapi umekosea au ni wapi umepata shida. Na kama ukipata tatizo lolote, usisite kunipigia simu, usisite kunitumia message, ujumbe kwenye WhatsApp, usisite kunitumia video clip kwenye WhatsApp ili nipate kujua unapata changamoto gani na mimi niweze kukusaidia wewe. Kwa kusema hivyo, hapo tumefikia mwisho wa kipindi kwa leo. Wiki ijayo nitakuandalia kipindi, nitakuonyesha namna gani ya kuweza kutumia zile chords zingine nilizowafundisha ikiwemo major add 2 na hizi slash chords ambazo nilizowafundisha ili kuweza kuenda katika hatua nyingine zaidi. So tukutane tena katika kipindi kijacho wiki ijayo. Karibu sana. Bye.